Hey, waniita. Nikasema nakaa nini huko wakati ndugu yangu aniambia na matatizo. Nikasema ngoja nije nikuone. Niambie rafiki yangu, wa matatizo gani weye? Umempata mume nzuri Sebastian, akupenda kwa dhati, akufungulia moyo. Rafiki yangu, unatakiwa uwe na furaha rafiki yangu. Wanaume wa siku hizi nchele nchele wasumbua. Ukiwa na mpenzi wako ambaye akupenda kama vile bwana Sebastiani, wenyewe twamuita lava lava men ama malavilavi. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, huna haja ya kununa. Unanuna nini? Wachukia nini? Kuwa na furaha bwana weye, eh? Ama wataka kitu gani? Mbona sielewi. Kwa shida gani uko nyumbani? Grace, rafiki yangu, yaani nimeshindwa kuvumilia kabisa, nikasema ngoja kwanza nimtafute huyu mtu nije hata niongee naye. Pole kwanza kwa kukusababisha wewe kuja hapa ukafunga duka lako, lakini nilikuwa sina namna. Grace, matatizo ameniandama mpaka kwenye kope za macho, mpaka kwenye kope za macho. Yale mambo ambayo tuliachaga kule kwa yule mamake Bili, unakumbuka? Yule mamake Bili alikuwaga kama vile ni mahindi ya kukanga amekangwa mahali. Unakumbuka alivyokuwaga mkorofi? Ndio mambo ambayo nimekuja kukutana nayo shoga yangu. Shoga yangu, yaani cha moto nakiona. Huyu mama mkwe, mama yake Yesu, kibo cha ndesi, sijui hata nikwambie kitu gani. Ndugu yangu, huyu mama anipendi hata kidogo. Mama yake Seba yuko pale nyumbani nakwambia ameleta na kimwanamke kingine kimekauka. Utasema ukuni wa mwaka juzi. Amekileta hapo, anataka Seba aje akioe. Yaani ni ananiletea tu matatizo baada ya matatizo. Yaani mama mkwe tena akuletea matatizo. Kama kaleta kama mwanamke, kwa nini usikange kwenye mafuta? Ngoja nikwambie rafiki yangu, ako kama mwanamke kazuri kabaya. Na Seba mwenyewe asema nini kabla sija kushauri la kufanya? Kama mangwe kakusumbua, niambie mie nije huko, nije nikaonyeshe tashtiti, nikaimbie taarabu mwenyewe mpaka kapauke nywele. Kametokea wapi? Kana mdomo. Rafiki yangu wakonda kwa ajili ya mama nkwe, muache upepete wa kwake apepete. We ukiingia ndani pepeta pepeta, nakwambia mwanae mroge mroge weye kwa mapenzi, sio kwa dawa ama kwa ndumba, yani kwa mapenzi. Seba kamwe habanduki. Rafiki yangu, hebu niambie Seba unafikiri hata na matatizo basi? Wala hata na matatizo, na yuko na mimi bega tu bega. Lakini sasa mama yake au maneno anayoongea ndugu yangu, si unajua tena sijapata mtoto hata mmoja pale. Alafu huyu mama anavyoongea, yani ni kana kwamba yani ananiona mimi kama golikipa dakadaka, nimeenda tu pale kula na kujaza choo. Asijue hata mimi mwenyewe nina mchango mkubwa katika ile nyumba. Vitu anavyokula na kwenda chooni ni mimi nimenunua. Lakini hiyo mimi siwezi kumsimangia mtu kwa sababu huku kwetu tunajua chakula ni nini, ni mavi. Na pia ukiamua kufanya kitu na mume wako sio lazima mama yake ajue. Lakini mama yake amekuwa msumbufu sana. Mama yake. Na sijui kama Seba ataweza kuvumilia na kunipenda tu hivyo. Yaani kwa jinsi mama yake anaongea, hata Seba mwenyewe moyo unaweza ukafika mahali ukavunjika. Akaamua kutafuta chimbo jingine ambalo ndio hilo la huyo chingo. Hebu niambie nifanyeje rafiki yangu? Hebu niambie hata nishauri jamani.
Nataka chai. Nataka chai. Yaani umepitisha chai kila mahali. Pale kwangu umeona usipitishe chai? Eh? Eti we kibaraka mpya. Vipi, mbona umeanza dharau mapema? Ni nini shida? Umeacha kupitisha chai kwenye meza ya secretary wakati secretary ndo uso wa ofisi. Eti unahudumia wabosi kana kwamba mimi sio bosi wako. Sikiliza nikwambie, tambua kwamba mimi pia ni bosi wako. Unapopita pale na kupitisha chai kwenda sehemu nyingine, ukumbuke hata mimi nahitaji hiyo chai. Tafadhali sana, kanitengenezee chai sasa hivi naitaka. Iwe ya moto, maziwa yasiwe mengi, na vijiko viwili vya sukari, na majani yasizidi. Umenisikia? Na mandazi yawe yameiva, na usitengeneze kiuchafu, kwa sababu nitakurudisha nayo ukapika tena mara nyingine. Mwangalie kwanza.
Umetumwa, una kichaa. Nimepewa maagizo kwamba watu ambao ninaotakiwa niwahudumia hapa ofisini ni watu watatu tu. Nyinyi wengine chai mnajua zinapokaa. Umesikia? Chai unajua inapokaa, na pia vitafuno unajua vinapokaa. Kwa hiyo usitake kunigeuza mimi kibaraka wako. Hujaniajiri, kwa hiyo usiniongelee mimi vibaya. Na kwa taarifa yako, nawajua wote namna ambavyo mlivyo. Na angalia usikute hii kazi ya chai ikakuangukia wewe, kwa sababu unasema ni secretary. Secretary ndo anayeandaa chai za bosi, sio kazi yangu. Nimekusaidia kazi na bado unaleta jeuri. Niite Pendo. Na kama unafikiri kwamba nakuogopa, my dear, nikwambie tu umepotea njia. Niangalie vizuri. Bendera chuma, mlingoti chuma, na sitikiswi na kitu.
Yaani we mwanamke mnuka jasho, yaani unakuja tu mara ya kwanza na kuanza kuleta mdomo. Mara ya kwanza unaingia ofisini. Sijui bosi safari hii kaleta huu mkosi wapi eh? Yaani umeambiwa mimi nina hadhi ya kutengeneza chai? Look at me, nafanana na wewe eh? Unaniona kama nimekaa kushangaa shangaa? Unaniona kama nimekaa kama sanamu la Michelini? Tafadhali sikiliza nikwambie, kama umeletwa kutengeneza chai, just do it. Sisi wengine tumezoea kuchezea kompyuta na sikukufanya we maisha yako yakawa magumu. Sorry for that. Ni kazi yako. Kutokusoma kwako ndo kumekufikisha hapo ulipo. Makasiriko na mimi uache. I'm your boss. Umesikia wewe? Ha? Na wakati mwingine huo unajua kujipulizia na perfume kidogo. Umesikia? Sio unakaa jikoni unatupikia vyakula vya kichafu tu. Tu mwenyewe unaonekana mchafu.
Wewe kiboko maji, nitajidai kama sijakusikia vizuri, sawa sawa, kwa sababu leo ndo mara ya kwanza nimeingia hapa kazini. Kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba mimi utanitishia na kuniogopesha kama ulivyokuwa unamtishia huyo mwingine, umepotea njia. Umekutana na chuma, chuma chenyewe cha Mjapani. Na kwa taarifa yako, ukifikiri kwamba eti kwamba mimi utanitishia na kunifukuzisha kazi, my dear, utakuwa umechelewa sana. Na kuona tu kama mwanamke ambaye uliyekengeuka mwenda wazimu. Unajiona kama vile ofisi ni ya kwako. Naona namna ambavyo ulivyowapokea hata wale wageni waliokuja kwa ajili ya kuomba nafasi za kazi, ulivyokuwa na roho mbaya na roho nyeusi. Zile barua badala ya kuzifikisha kwa bosi unazitupa, ama unataka nitoe siri yako? Nilikuona mwenda wazimu mkubwa wewe. Hebu nitokee hapa tena, ikiwezekana ushinde na njaa na chai usinywe. Sijui ni pepe mabegi niende kwetu, lakini kule kwetu watu wote walishakufa. Nitaenda kutakana nani? Kulivyokuwa na vumbi kule kwetu watakufa ikuka. Baba Pili ananisaraulisha, yaani ananifanya naonekana kama vile mwanamke ambaye sina akili timamu. Papa Pili yaani amewa sasa hivi kumchukua na Pendo, yaani wakae waonane pale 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 ofisini, wakati mimi mke wake ameniacha nikiwa nateseka. Ng'ombe ni za kwangu, mbuzi ni za kwangu, nikikaa huku ni bo, nikikaa kule ni mee, nikikaa kule ni kakakakaka. Mama Pili Florence amenikuta, yamenikuta. Yeah. Kasi ni nyingi, kasi ni nyingi, kasi ni nyingi. Yeah. Nikibeba hata mabegi nikaenda kwetu, huyu mwanaume ndo nitakuwa nimempa nafasi kabisa ya kuoa mtu mwingine. Inabidi nivumilie, nivumilie. Yeah.
Hadija mama, afadhali umekuja. Hadija, kiukweli nasema nilifanya makosa. Unafikiri Wilfred nilifanya makosa? Lakini Hadija, kosa moja usiniadhibu namna hii. Yaani umeniweka huku nyumbani na aka katoto katakuja kusema sasa nimekibaka, wakati Hadija vitu vyangu vyote vimeondoka. Samahani Hadija mwanangu, sipaswi kukuambia hivyo, lakini kiukweli vitu vyangu havifanyi tena kazi. Hadija, hao wanawake mimi nawaona ni mapambo tu, hakuna kitu chochote ambacho wanaweza kunifanyia. Nikwambie tu Hadija mama, nisamehe bana, nisamehe mama yangu. Unajua nimekengeuka nikafanya na makosa, halafu ile pombe ilikuwa inakuwa tamu tu mdomoni. Nimekubali nitaachana na pombe, nirudishia kale kaduka, kale kaduka nimekapenda.
Hadija kalikuwa kananiheshimisha na zaraulika sasa.
Mjomba, duka nilikupa, nikakupa nafasi ya kuweza kufanya. Hadija huwa anatoa nafasi moja tu, kwa sababu hata mimi nilipatiwa nafasi moja tu, sikupatiwa ya pili. Mjomba, kwa sasa hivi duka nimeshaliuza na nusu ya pesa nimeshachukua, nimemtumia shangazi kijijini. Labda unachoweza kufanya ni kwenda kijijini mkashirikiane na shangazi ili muweze kukuza hiyo biashara atakayokuwa amefungua. Lakini kusema kweli tena mimi nikupe duka? Ah, mjomba, nilikuwa nakuona namna unavyoenda kujifia. Unajua mjomba, nilidhani kwamba utakuwa na akili. Nikajua mjomba utafanya mambo mazuri. Sisemi kwamba nilikunyang'anya kwamba nakunyanyasa, hapana. Lakini mjomba mwenyewe ulishindwa. Nifanyaje sasa? Nikurudishie duka gani? Mjomba, unachoweza kufanya ni kubeba mabegi yako na kurudi kwa mkeo. Sidhani, sioni sababu ya wewe kwa nini unakimbia kule kijijini. Rudi tu kijijini kama maisha yamekushinda mjini.
Mwanangu, nafasi moja tu, moja tu. Sasa Hadija moja, yaani hata shule yenyewe ukifeli kuna kurudia madarasa. Yaani Hadija niipe tu hata nirudie. Hadija, nitakaa hapa nyumbani kama nani? Yaani huyu mtoto ungejua namna gani anavyonicheka na kunidharau. Ananidharau, mimi si kama babu yake. Hadija, nione huruma bwana, nione huruma. Najua una pesa ulipata kwa yule mzee nyingi nyingi. Basi hata nipe nikafungue kibanda cha kushona viatu. Unajua huo ni ujuzi niko nao wa kushona viatu. Labda nitawashonea watu viatu, nikapiga viraka, nikapata hata pesa ya kuweza kukaa mfukoni. Hadija, unajua mama, mimi siwezi kukuomba kila wakati pesa. Hii Hadija, huo ndo ujuzi wangu, mjomba wako. Nahitaji tu sindano na nyuzi, lakini ukinipa na ya kuanzia kunywa gahawa.
Mjomba kweli we pasua kichwa. Kwa hiyo ujuzi wako kushona viatu. Mjomba, hivyo viatu vijijini wanavitaka sana kwa sababu kule ndo ambapo wanashona sana. Huku mjini mjomba, jua litakukaanga. Mjomba, sikiliza nikwambie, hujaua kijijini. Hujachukua mke wa mtu. Una mke wako, una watoto wako, una wajukuu zako. Mjomba, kule wanakupenda. Mjomba, umeamua tu kunipa shida. Na unajua kwa nini sijawahi kukufukuza? Ni kwa sababu mamangu alivyokufa alikuacha katika hii nyumba. Eh? Na najua wewe ni kaka wa mamangu, lakini kaka wa mamangu pasua kichwa. Eh? Kwani uko wenu nyewe una matatizo gani eti mjomba? Kwa sababu simuoni hata aliyekuwa na nafuu. Sasa mjomba, naona jua litakuwakia kwa sababu Hadija sina chochote ambacho nitakachokupa. We ni mwanaume mjomba, kapigane na kapambane, uonyeshe wanaume wako huko nje. Alafu mjomba, utapata pesa ya kuanzia mtaji. Mbona mtaji mdogo kabisa huo? Eh mjomba, niache nikapumzike. Maria Teresa, nikatafute kazi. Yaani maisha yamekuwa magumu. Yaani sijala tokea jana. Nimevaa designed clothes. Yaani clothes. Jinsi ambavyo nimevaa, aki nimependeza. Lakini wakuniita hata kusema Maria Teresa, you are looking beautiful. Hakuna, haki hakuna. Yaani nimekaa kama mgaga na upwa. Nikatafute kazi. Sijui nitapata kazi gani, lakini nataka kazi. Hehe, wakisikia na hii Kiswahili yangu watasema nimeshuka Kenya, nina experience. Ehe, yaani Maria Teresa naishi kwa mateso, naishi kwenye tube light huku na kule, hata kitanda kwa kugeuza sina, nalala chini. Bora hata ningemkubali Wilfred,